Nimekuweka live katika mkutano na vyombo vya habari.
Ndio,
Niko ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Arusha na nafurahi asubuhi tumeongea, ukanieleza hali yako ni nzuri.
ndio.
Sasa naomba uwaeleze Watanzania na Wanaarusha kwa ujumla unaendeleaje na labda una ujumbe gani kwa jamii.
Asante, nashukuru sana waandishi wa habari wa Tanzania wote kwa ujumla. Mimi naitwa Isabella Mwampamba, nimeendelea vizuri. Kitu cha kwanza namshukuru Mungu ananilinda, lakini nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wamenitengea eneo maalum na wananihudumia kwa juu. Lakini pia ninawashukuru sana Watanzania wote na nina tamani kusema kwamba ninawaomba msamaha kwa maana kwamba ya kuwa mgonjwa wa kwanza wa corona Tanzania imeleta taharuki nchi nzima, na watu wengi wanaonekana kwamba wanaona kwamba mimi ni kisababishi. Niko hapa nikiomba msamaha, jambo limeshatokea. Mimi ninaamini kwamba Mungu ataendelea kutuponya.
Amina.
Lakini la tatu, watu wa wachungaji na mashehe wote wengi wamenipigia simu na kunitakia na kuniombea, lakini pia familia yangu Mungu anaendelea kuilinda na kuitunza, na natamani niseme ujumbe huu kwa Watanzania.
Ndiyo. Labda kwanza hali yako ikoje? Unaumwa kifua, kikohozi, homa?
Hapana, mimi siumwi kitu chochote, yaani sina homa na najipima kila siku hali ya homa, na pia sina mafua, sina kitu chochote, yaani ni kama tu ni hiyo homa ya mafua, lakini sina dalili zozote ambazo zinaonyesha kwa nje.
Ndiyo.
Na ndio
Sawa, haya. Basi tumalize ujumbe wako ulikuwa unataka kusema wa mwisho.
ujumbe wangu kwa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla ni sasa tutumie wakati huu kuelimishana ugonjwa huu ukoje na nini, na sio kukuza jambo. Yani ni sawa jambo, ugonjwa uko duniani kote, lakini sasa tutumie muda mwingi kuelimishana ili watu waweze kujua ugonjwa huu. Lakini pia nataka niwaambie kwamba watu wasiwe, yani hofu ni kubwa kuliko tatizo lenyewe. Watu wana hofu, wana nini, lakini ninataka niwaambie kwamba watu wawe calm na waone kwamba ni tatizo la kidunia, lakini sisi kama Watanzania tuweze kuchukua tahadhari mapema kama wizara na ofisi za serikali zinavyoelezea, ili tuone namna gani tunaweza tukawa wazima na salama zaidi.
Asante Isabella, kwa kweli nakushukuru sana kwa sababu na mimi nimekuwa nikilisisitiza hilo, watu kutokuwa na hofu isipokuwa kuzingatia maelekezo yanayotolewa na serikali mara kwa mara.
Ndio, ndio.